Tangaza biashara yako sasa na GNTV kupitia GN Advertisement. Tunatengeneza matangazo ya video, audio. Wasiliana nasi kwa simu namba 0714251590, WhatsApp 0714251590.
Wakati giza linapofukuza mwanga, muda huu wengi huelekea kujistiri katika nyumba zao, lakini kwa mvuvi huu ndio muda ambao kazi huanza, kazi ya kuvua dagaa katika ziwa Victoria. Usiku huu mvuvi hutegemea karabai kama ngao yake, kuiwasha na kuweka tayari kwa ajili ya kuvuta dagaa ziwani. Huachwa ielee juu ya maji umbali wa karibu mita 200 toka ulipo mtumbwi. Lakini pia nyavu aina ya kokoro hutupwa kuzunguka taa hizo ili kuvuta dagaa.
Lakini bado kuna changamoto nyingi zinazomkumba mvuvi huyu.
Nitachangia.
Changamoto ya kazi ya leo, naona tulivyokuja ni vifaa karabani zilizotusumbua, lakini tumehangaika hangaika kwa tumepata kiasi kama dumu tatu za dagaa na samaki kama ujazo wa lita 10.
Lita 10.
Aina ya sangara zidegere. Na changamoto zingine unazopata ziwani, unaweza kukutana na upepo, yenyewe ni changamoto.
Upepo, mkikutana na upepo mnakabiliana nao vipi?
Tena upepo kama ni mkubwa huwa tunarusha nanga au tunajikinga sehemu ambayo imetulia kidogo. Vinginevyo kuzidi sana huwa tunarudi nyumbani.
Mvua je?
Na mvua ikija huwa tuna makavero tunayotumia ziwani. Upepo ukija tunarusha nanga au tunajikinga kwenye kavero.
Na mafanikio ya siku ambayo mkiwa mmeenda kuvua, yale ambayo mnasema da leo ilikuwa siku nzuri, inakuwaje?
Kwenye mafanikio ya siku nzuri unaweza kupata dumu zako 10. Ndio ukikuta kwa bei iliyopo ya sasa, mfano kama bei ya leo unaweza kukutana 20,000 au 25. Kama na kiasi cha hali nzuri unaweza ukauza 250,000.
Baada ya usiku kucha, mvuvi huanza safari ya kurudi nchi kavu kwenda kujaribu kuuza dagaa waliopatikana usiku kucha alipokuwa akihangaika kuvua. Muda huu anga ni jeupe. Maisha ya mvuvi, amepata mboga ya kulisha familia yake na kuuza dagaa wake kwa walanguzi, akisubiri usiku uingie tena, safari yake ya ziwani ianze tena. Kuletea makala haya, mimi ni Eric Mkomoe.